Chalamila huyu ni mzinzi, mpenda mapenzi. Nisipopenda mapenzi ndio maana nilioa ili niyatumikie vizuri. Ndio maana nilioa ili niyatumikie vizuri. Sasa kuna matusi mengine ni ya kawaida tu ambayo muyaache kama yalivyo, chapeni kazi.
Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kufanya uteuzi wa wakuu wa mikoa wapya, kuhamisha vituo vya kazi waliokuwepo huku akiwaacha wakuu wa mikoa 9, miongoni mwa uteuzi uliozua gumzo ni uteuzi wa Albert Chalamila ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera akichukua nafasi ya Meja Jenerali Charles Mbunge. Katika kipindi ambacho ni kama jina lake lilikuwa limeshapotea kabisa katika medani ya utumishi wa umma, akiwa amekaa benchi kwa takribani mwaka mmoja na mwezi mmoja, hatimaye Chalamila ametengeneza upya vichwa vya habari na jina lake linatajwa kila mahali. Ni Rais Samia huyu huyu ndiye aliyetengua uteuzi wake Juni 11 mwaka 2021, ambapo alimtoa katika nafasi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza akiwa amehudumu kwa siku 28 tu katika mkoa wa Mwanza tangu alipohamishwa katika mkoa huo akitokea Mbeya ambako alikuwa mkuu wa mkoa kwa miaka kadhaa. Chalamila aliteuliwa kwa mara ya kwanza kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya na hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli Julai 9 mwaka 2018, akichukua nafasi ya Amos Makalla ambaye wakati huo alihamishwa Katavi kabla ya baadaye na yeye kutenguliwa. Mbwembwe, vituko na umachachari wake pengine ni miongoni mwa sababu zinazofanya Chalamila azungumziwe sana kuliko wakuu wengine wa mikoa walioteuliwa. Chalamila alianza kufahamika Disemba 5 ya mwaka 2017 alipochaguliwa kuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa baada ya kushinda katika uchaguzi wa ndani wa chama hicho akichuana na vigogo kadhaa wa CCM mkoani Iringa. Kabla ya kuibuka katika siasa, Chalamila alikuwa mhadhiri msaidizi katika Chuo Kikuu cha Tumaini mkoani Iringa na amewahi kuwa mwalimu katika shule mbalimbali. Licha ya kwamba taarifa ya Ikulu kipindi Chalamila anatenguliwa haikueleza sababu za kutenguliwa kwake, kauli tata za kiongozi huyo zilitajwa kuwa sababu ya kuondolewa madarakani kwa sababu alipingana na agizo la Rais Samia kwa wakati huo. April 6 ya mwaka 2021, wakati wa hafla ya kuwaapisha makatibu wakuu aliokuwa amewateua Rais Samia, alisema viongozi wa kitaifa wakikutana na mabango katika ziara zao atawaondoa kazini mkurugenzi wa halmashauri na mkuu wa wilaya husika ambao wanashindwa kushughulikia kero za wananchi na kusababisha wabebe mabango. Hata hivyo, siku chache baadaye, wakati Chalamila akizungumza na waandishi wa habari kuhusu ziara aliyokuwa akitaka kuifanya Rais Samia mkoani Mwanza, alisikika akiwahimiza wananchi kujitokeza kwa wingi kumpokea kiongozi huyo wakiwa na mabango mengi yaliyoandikwa chochote, jambo linalotajwa kwamba ndio lilimponza. Chalamila alisema, nachukua nafasi hii kwenu waandishi wa habari kuwakaribisha wananchi wote tarehe 13, 14 na 15 tuweze kumpokea rais kwa mabango mengi ya aina yoyote ile, hata kama ataandika tusi aandike yoyote yale. Kabla ya hapo, Chalamila alikuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa, wadhifa alioupata Disemba 5 ya mwaka 2017 baada ya kushinda katika uchaguzi wa ndani wa chama hicho. Kabla ya kuibuka katika siasa, Chalamila alikuwa mhadhiri msaidizi katika Chuo Kikuu cha Tumaini mkoani Iringa na amewahi kuwa mwalimu katika shule mbalimbali. Nje ya utumishi wa umma, Chalamila pia ni msanii wa nyimbo za asili za makabila ya mkoani Iringa ikiwemo Kihehe, na tayari ameshaimba nyimbo kadhaa kusifia tamaduni za kwao Iringa. Kwa updates kama hizi usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Myself Instagram natumia kama Mshua Rami. Thank you for your time.
Wametumwa au ni watu? Mtu hawafi, kumbe dawa feki. Unatega panya afe, hafi. Unasema panya wametumwa hao, kumbe feki. Watu wanakunywa sumu ili wajiue, hawafi. Ndio kwanza wanakuwa na furaha, dawa feki.
Unasimama na kitumbo chako unasema hakuna kitu kimefanywa na serikali hii, alafu tukuache, haiwezekani. Kwa sababu kama huwezi kuja kuona kwa macho aliyokupatia Mungu, tutakufahamisha kwa viboko kwamba hapa kuna kitu kimefanyika. Kwa twanga bia tu. Anaweza katokea mlokole akasema acha bia, wewe mshawishi na yeye anywe bia. Kuna mahali nimepita, kuna walokole wanalalamika, anasema wanywa bia wanatupigia makelele. Na mimi nikasema na wao walikuja kulalamika kwamba mavyombo yenu makanisani yanawapigia makelele. Sasa shindaneni, yupo mmoja atafeli, atamfuata mwenzie. Na niliwaambia wachungaji, nyie ombeni mpaka mwisho wa siku mtu ataacha bia. Sijui mnanielewa? Sasa tukiacha wote bia, wote tukawa watakatifu, kwa hiyo inakuwaje? Unajua sisi wanaume ni kama mashetani. Sisi wanaume ni kama wadogo zake kabisa na shetani. Sisi huwa tunalopoka lolote litakalo tujia mdomoni. Wala usije ukaliamini kwamba hili limesemwa na huyu basi ndio sahihi sana.
Watu ambao wanalipa. Na wakati mwingine watu wanasema sasa jamaa huyu bwana mlevi kweli huyu. Yaani akinywa pombe tu ni shida. Sasa ndugu zangu, unajua mimi huwa nashangaa kweli. Pombe maana yake unywe ulewe. Usipolewa unaanza kuwafikirisha sana wanasayansi. Ni ama pombe imechakachuliwa ama wewe sio binadamu sahihi. Inaweza umekufa ila hujui kama umekufa. Lakini maana halisi ndio hiyo, lazima ulewe. Lazima ulewe.
Hatuwezi kukosa wachawi. Wachawi wapo tu. Wachawi ni teknolojia za kawaida tu. Na ndio maana mnakuta wakati huu nilichofurahi zaidi, hata wachawi walivaa barakoa. Hata mchawi alikuwa na sanitizer. Maana yake ni kwamba huu ilikuwa ni kiboko hata ya mganga wa aina yoyote. Corona. Anakuongea na wewe huko ameweka barakoa mdomoni. Anaongea na wewe anasema huko huko kwanza tuongee mbali na mbali. Ndio utajua kwamba fundi wa kila kitu duniani ni Mungu.
Hata mimi mwenyewe mara ya kwanza nilikuwa nafikiri kwa kweli kabisa. Nilikuwa nafikiri rais akiwa madarakani huwa hafi. Yaani siku nimeambiwa amefariki, mimi mwenyewe nilishika moyo mara mbili, nikawa nauliza mke wangu, hivi au nimekufa hutaki kuniambia? Kwa sababu sasa unaanza kuwaza mambo mbalimbali. Unajua kufa, mimi sijawahi kufa, kwa hiyo sielewi. Yaani process zake zikoje sifahamu. Mimi juzi niko pale Iringa, naona kuna kijitu kinabomoa nyumba ili kiingie kwangu. Nilimjibu kwa kumpa ombi aliloliomba. Nilimwambia unijui na umeingia kwa nyumba yangu bila kujua na mali gani. Nilipiga show tu ya dakika hizi. Kilichotokea hakuwa mtu tena. Hiyo na nikabaki kwa furaha, nikanywa na bia moja.